Mohamed. Tuanzie hapa jijini Dar es Salaam ambapo katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa nchini Dr. Charles Msonde ametangaza matokeo ya wanafunzi wa kuanzia darasa la 4, kidato cha pili na kidato cha 4 na kusema kuwa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.38 ikilinganishwa na matokeo ya mwaka 2018. Akitangaza matokeo hayo, Katibu Msonde amesema kwa kidato cha 4 watahiniwa bora kitaifa wasichana wameongoza ukilinganisha na wavulana.
Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 1,531,120 kati ya wanafunzi 1,665,863 wenye matokeo wameweza kupata alama ya wastani wa A, B, C na D ikilinganishwa na jumla ya wanafunzi 1,213,132 waliopata madaraja hayo mwaka wa 2018. Hivyo kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 317,988 sawa na asilimia 26.21 waliopata fursa ya kuendelea na darasa la tano ikilinganishwa na mwaka wa 2018. Ongezeko hili la waliofaulu linatokana na jitihada za serikali ya awamu ya tano za kupanua fursa ya elimu kwa wanafunzi katika mpango wa serikali wa elimu bila malipo. Sasa tuangalie upimaji wa kidato cha pili. Taarifa za upimaji wa kidato cha pili, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 514,251 wamefaulu sawa na asilimia 90.04, wakiwemo wasichana waliofaulu 270,750 na wavulana 243,501. Ufaulu huu wa asilimia 90.04 ni ongezeko la ufaulu wa 0.3 ukilinganisha na ufaulu wa asilimia 89 uliokuwa umetokea katika upimaji huu mwaka wa 2018. Tuangalie matokeo ya mtihani wa kidato cha nne. Kwa upande wa kidato cha nne, jumla ya watahiniwa 340,914 sawa na asilimia 80.65 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani 422,722 wamefaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu mitihani wapo jumla 175,296 ambao ni sawa na asilimia 79.46, na wavulana waliofaulu wako 165,618 ambao ni sawa na asilimia 81.94. Mwaka wa 2018 watahiniwa 284,126 sawa na asilimia 79.27 ya watahiniwa ndio waliokuwa wamefaulu mtihani wa kidato cha nne. Hivyo matokeo haya tunayotangaza ya mwaka huu, ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 1.38 ikilinganishwa na ufaulu wa matokeo ya mwaka 2018. Kwa upande wa ubora wa ufaulu, kwa kuangalia watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja mazuri ya daraja la kwanza, la pili na la tatu, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 135,301 sawa na asilimia 32.01, wakiwemo wasichana 58,542 na wavulana 76,759 ndio wamefanikiwa kupata ufaulu wa madaraja hayo ya juu. Hivyo ubora wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.25 ikilinganishwa na watahiniwa waliofaulu kwa madaraja hayo mwaka 2018.